Wakati huu namwalika Ali Mufti, Ali wa Mbuzini, Ali wa Mangula au Ali Machopa. Ninaye pia Gharib Mzinga, haendi nyumbani kwao mpaka apite Singino akitumia njia barabarani, lakini pia mjukuu wa mzee Hinjo niko nao hapa. Jamani, habari za asubuhi.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Mko sawa sawa eh?
Tuko vizuri. Tunashukuru.
Naona mmejaa tele mithili ya pishi ya mchele.
Sema kwenye kumtambulisha Ali kuna kitu hujakisema, nafikiri ana dukuduku.
Ndio, ndio. Nini tena?
Ali wa Ujda. Yaani ulisahau Ujda.
Ah, huyu ni Ali wa Ujda.
Yaani umetaja Mangula si wapi, ila Ujda ni ya muhimu sana kwa upande wake, muhimu sana kwa upande wake.
Kaka, habari za asubuhi.
Alhamdulillah.
Abul Hassan, naona una furaha mpwite mpwite.
Naam.
Mtoto anaitwa Hassan.
Huyu ni Abul Hassan.
Naam.
Majina ya miaka ya 90 kushuka chini.
Miaka ya mbele
Majina mazuri shekhe.
ambayo hajawahi kuishiwa kwenda kupitwa na wakati kiukweli.
Majina mazuri kama ilivyo maana yenyewe Hassan.
Yeah, Hassan. Itabaki kwa hivyo.
Huyu ni Abul Hassan, unaweza ukamwita hivyo.
Naam. Naam.
Ukiona ile hali Mufti sasa hivi kama haina, mwite tu Abul Hassan.
Na ukimchunguza kiundani unaweza kuona kuna posi mwishoni.
Naam.
Kuna posi mwishoni.
Mufti, karibu bana. Leo umetuandalia nini leo?
Shukrani sana. Kiukweli yapo mengi ambayo tumeangazia, lakini nikuhakikishie tu ya kwamba nilikuwa ninakufuatilia tangu kipindi kinaanza, ukiwa na Frank Domayo pamoja na Kinga Mkono, na nikwambie tu kwamba Frank Domayo anaweza akafanya kazi ya uuguzi Frank, kwa sababu namna alivyokuwa anamchambua Buba Jammeh, kila ulivyokuwa unamchachawiza, lakini bado alibaki na msimamo wake kwamba ni mchezaji ambaye anahitaji muda.
Kweli eh? Domayo ndio. Inga mkono. Frank eh? Alikuwa bado hachachawi hata kidogo.
Na nilikuwa nazungumza na Profesa Salim Mlege, yeye naye alipita alimopita Frank Domayo akisema ya kwamba wapo watu wa aina hiyo kama Buba Jammeh au kwa mfano Prince Dube ambaye inaaminika kwamba wakati mwingine akiona mambo kwenye mitandao ya kijamii ni kama yanamchachawiza anaporudi uwanjani, akitolea mfano moja ya vijana wake katika idara yake, hatujamtaja jina, kwamba naye alikuwa akishika kifaa chake cha kazi akikwaruzwa kidogo tu basi mpaka kazi inapoisha lile jambo linakuwa limekaa kichwani.
Ndio ndio. Okay. Ndio ndio. Kabisa. Lipo kichwani.
Kwa hivyo inawezekana labda na Prince Dube huenda akawa ni miongoni mwa watu wa aina hiyo.
Inawahitaji watu wenye mioyo migumu sana.
Yes, ni kweli.
Anaweza akaja mtu akwambia huyu hawezi, hafanyi research huyu, anaropoka tu, anapayuka, afu watu wakakutenga.
Ndio. Ni kweli.
Sasa inahitaji watu wenye mioyo migumu kidogo.
Kama wakwako.
Ah, kama wa kwangu mimi moyo wangu wangu mzito.
Basi sawa, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni tuone na kwenyewe kuna habari gani.
Ndio.
Nimefurahi kuungana na mtu wa kusini, Ghalibu Mzinga ama Gharibu Mzinga. Huyu ni Gharibu. Maana kuna Ghalibu na kuna Gharibu, si ndio?
Kwani tunaenda mitandaoni au tunachambua majina?
Bwana, andiko ni refu pamoja na Ayubu Hinjo kutoka Kidodi huyo.
Kutoka?
Kidodi. Kilombero.
Ali, mbona umalizi? Ali umalizi kushambulia.
Leo ndo nimejua kwamba kumbe ni Kidodi.
Hebu.
Njia moja na mwache yeye, alafu mimi ndo nasogea Mangula Kilombero, lakini wote tupo Kilombero.
Huyu anatokea kijiji kimoja na Bambo. Hiyo Kilombero ya wapi?
Huyu atakuja kukwambia tena, mimi bwana alipotoka Miki Maxime pale, nyumba yao nyumba yetu.
Jirani yetu kabisa. Huyu anapajua huyu.
Yes, ni kweli. Hilo ni sahihi.
Anapajua
Hilo ni sahihi kabisa. Na hapo tunakuwa yes.
Yaani kile kiona cha sukari unakiona pale kilipo kile.
moshi unavuka juu hivi.
Sasa kutoka sehemu ambayo Mecky Maxime jirani yako ni nini yani?
Hicho muongo huyo. Ukikaa naye nje, ukikaa naye nje sana, atakwambia unamwona yule Aishi Manula yule?
Watu wa boli ndio wametokea huko.
Unaiona nyumba yake Aishi Manula ile kwenye kona hapa ndo nyumbani.
Ndo nini?
Vyote mufti anavijua hivyo.
Na kila unachokisema ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Kwamba njia yetu sisi.
Unaona
Na siku ile nilisema kwenye fainali ya under 17 iliyofanyika kule Morocco, kulikuwa kuna wachezaji watatu kutoka Ifakara. Yeye atarudi.
Ambayo imekosa ubingwa.
Na Gharibu akasema kwamba wakati yeye amefika Ujerumani, yule balozi wa Tanzania nchini Ujerumani anafanana kabisa na wewe.
Ndio.
Na leo ndo nimethibitisha.
Abdallah Posi.
Ile ilikuwa ni counter attack.
Yaani kama posi hivi, yani hapa kama tunamuona posi
Alitafuta na wewe kweli unamuona bosi?
na miwani yako hivyo hivyo yani. Yani mpaka miwani.
Au mtu akusini
Yaani tu miwani fulani hivi kama vile dokta wa mifugo au mpima kinyesi.
Yes.
Karibu tuendelee bwana.
Asante sana. Andiko ni refu lakini ni la Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Young Africans.
Kumekuwepo kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii tetesi za hapa na pale, na kwa sababu ligi inaenda mwisho, tetesi ndo wakati wake, lakini yeye ameamua kuweka upepo sawa, akisema uongozi wa Young Africans Sports Club haujafanya mazungumzo na mchezaji yeyote kwa ajili ya usajili wa msimu wa 2026-27. Mazungumzo yaliyoanza kwa sasa ni kwa ajili ya kuongeza mikataba baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwisho wa msimu huu. Vile vile, si ndivyo?
Ukikutana na Moses Mohamed atakukataza. Hakuna vile vile, ni vile vile.
Basi vile vile.
Moses Mohamed ni nani kwenye lugha ya Kiswahili?
Ni mshititi yule. Yule ni mshititi wa lugha adhimu na aushi ya Kiswahili.
Basi ili nisimkwaze, vile vile uongozi wa Yanga haujafanya mazungumzo na kocha yeyote kwa ajili ya kujiunga na klabu yetu. Kwa maana ya Yanga, uongozi una imani kubwa na kocha Mwalin na wasaidizi wake kwa project iliyo mbele. Focus ya uongozi wa Yanga sasa ni kuiandaa timu kuelekea mechi 5 za ligi kuu zilizobakia pamoja na mchezo wa nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Tunawaomba wanachama au mashabiki kuweka nguvu kubwa kwenye mechi hizo kwa kuja kwa wingi viwanjani na kuwaombea dua wachezaji wetu ili waweze kuipambania kwa jasho lao lote heshima ya Yanga na kuweza kutoa makombe mawili yaliyobaki. Daima mbele, nyuma mwiko, tukutane Kigoma wananchi. Ali Shabani Kamwe. Andiko hilo la meneja habari na mawasiliano, bila shaka ujumbe umeeleweka.
Hivyo wanacheza tarehe 13 Mashujaa watatumbukia pale kwenye karai la Lake Tanganyika.
Na Mashujaa. Yes, la Lake Tanganyika bana. Alafu Simba Sports tarehe 14 kama sijakosea.
14 na Pamba Jiji.
Yeah, na Pamba Jiji. Hapo itakuwa ni KMC Complex bila shaka. Twende katika posti nyingine. Huyu hapa ni Ahmed Ally.
Ngoja kidogo, naona Mzinga amekaa kwenye tafakuri jadidi. Mzinga, hii inahusiana nini na kinachoendelea?
Ile ya Ally Kamwe.
Maana msomaji kaanza kusema amehamisha upepo.
Aha, okay.
Kuna upepo ulikuwa unavuma.
Ninachokielewa hapo, kuna watu mitandaoni wanatoa hizi taarifa za tetesi. Wanahusisha baadhi ya nyota. Sasa huwezi kuzuia tetesi, yani hakuna namna yote ya kuzuia tetesi, ila inawezekana ikawa inahatarisha usalama kwenye baadhi ya maeneo. Inawezekana ikawa kuna wachezaji ambao wana mikataba sehemu nyingine, kuwapata wale wachezaji kuna njia za kupita sahihi ili kuweza kupata wale wachezaji, alafu unahusishwa nao klabu yako. Yaani klabu yako inahusishwa na mchezaji. Kwa mfano, natoa mfano, sio kweli, Young Africans inahusishwa na Chobwedo, si ndio? Chobwedo ana mkataba wa miezi 6 na TRA umesalia. Kwa hiyo hii tayari inapiganisha. Inawezekana ikawa ni kweli, watu wakafanya tafiti wakagundua kuna ukweli, wakapeleka kesi kwenye mamlaka, sawa. Kwa hiyo vitu vya namna hii anajaribu kuvifuta, yani msijadili hizi habari sasa hivi, ingawaje kiuhalisia huwezi kuzuia watu kujadili.
Lakini wakati mwingine pia kuondoa pressure kwa wachezaji ambao wapo kwenye vikosi vyao, kwa maana ya una mchezaji ambaye hayupo kwenye kiwango bora kwa sasa hivi, na ukianza
Wachezaji wana akili wale wachezaji wana akili.
hujanielewa,
Mchezaji ambaye anaona mimi sipo kwenye mpango anajua.
ndio tunasemea kuiondoa pressure hiyo kwa wachezaji.
Yeah.
Tuendelee bwana, nilikuwa namchokoza mtu wa kilo hapa.
Ni kweli.
Kumbe alikuwa anachokoza.
Yes.
Okay.
Tuendelee mzee wangu.
Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, niliona ameposti video akiwa anakula senene nafikiri. Bila shaka itakuwa ni Kagera ile.
Kagera ile
Senene si ndiko ambako wanapatikana zaidi.
wanapatikana kwa wingi.
Kwa wingi sawa.
Sasa ameweka andiko hapa, lakini pia ameambatanisha na picha.
Wanapatikana kwa wingi.
Moja ya kitu ambacho kimenifurahisha kwenye hii picha, ukitazama kwa kiasi kikubwa, sio wote lakini kwa kiasi kikubwa wamevaa jezi za msimu huu.
Ndio, ndio, ndio. Sio ya hiyo.
Yeye mwenyewe Ahmed anaonekana pale.
Hii ni Ahmed anaonekana huyu yupo.
Anaonekana pale.
Zote za msimu huu hizo kwa kiasi kikubwa
Karibu
Kwa
Isipokuwa
kwa kiasi kikubwa.
umeelewa.
Ahmed tu.
kiasi kikubwa, isipokuwa yeye hajavaa na wachache.
Isipokuwa Ahmed yeye hakuvaa jezi. Kama angevaa jezi angevaa ya msimu huu pia.
Ahmed yuko wapi hapo kwa sisi ambao
Huyu hapa.
Yule pale.
tuna macho ya Mbosso?
Kwenye logo kule.
Huyu hapa.
Ah, yeye amesimama kule juu.
Na hili ni tawi, nafikiri ndio andiko linasema hivyo. Nikiwa safarini kuelekea kijiji cha Sawida wilaya ya Itilima mkoani Simiyu kwenye uzinduzi wa ligi ya Goyai Cup, nilipitia matawi kadhaa na kuzungumza na wanasimba wenzetu. Tawi la Kabila, tawi la Mahaha, tawi la Isolo, tawi la Vaibu kama lote. Nafikiri Vaibu kama lote. Kaliandika Kiswahili kama lililopo Luguru, na kumalizia na tawi la Bariadi.
Vibe ya Kiswahili.
Hiyo ni Simiyu.
Bado ya Simiyu.
Anasema shauku kubwa ya matawi yote hayo ni kadi za wanachama na upatikanaji wa jezi original. Tena nafikiri kwa wakati nataka kuandika hivyo. Nimewapatia majibu kuhusu kadi za wanachama na nimewapa maelekezo ya namna ya kupata jezi original.
Safi hiyo.
Na kuashiria ya kwamba hii sio AI. Wapo watu wanasema asante kwa kufika mahaha home kabisa huko Blessed semaji. Tumeenjoy sana, nilikuwepo semaji letu. Hiyo comment Kamgisha.
Mimi ni wapongezi wana Simba bwana, wamependeza na jezi zao.
Yes, yeah, kweli.
Na jezi nyingi kama ulivyosema hapo bwana Abul Hassan, jezi za msimu huu.
Naam. Ya msimu.
Jezi ya Jeruti. Basi tuendelee. Tuendelee mzee.
Yes, mlizungumzia Kagera Sugar, lakini pia mkazungumzia Geita Gold, lakini ukazungumzia vile ambavyo unafurahia kwenda kule kanda ya Ziwa, kurudi Kagera unafurahi.
Ndio kabisa. Kurudi Kagera, mimi nafurahi kurudi Kagera. Pengine katika watu wote ambao wamefurahia kwa Dar es Salaam, mimi inawezekana nimefurahi zaidi.
Na safari hii bila shaka itakuwa inaanzia Geita Gold afu unamalizia Kagera.
Inaanzia Mwanza kaka, kwa Pamba hiyo.
Kwa Pamba Jiji, alafu unakwenda Geita Gold. Ni ndefu.
Umesema?
Ni ndefu.
Lakini siku hizi watu wanabaki tu. Hali vipi bwana?
Bwana, hili ni shangwe la bila shaka ni mashabiki wa Geita Gold hawa. Hawa ni mashabiki wa Geita Gold.
Yes, hao ni Geita, yes.
Nyankumbu hiyo.
Nyankumbu Stadium.
Nyankumbu. Stadium pale. Yes. Baada tu
Shule ya wasichana Nyankumbu, uwanja wa shule ya wasichana Nyankumbu.
ya Nyankumbu. Inabidi turudishe kumbukumbu zetu katika kutamka huo uwanja kwa hiyo.
Mara ya mwisho mimi nimefika hapo, Azam ndo anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa.
Okay.
Simba alishika nafasi ya tatu, akawa anashiriki
Okay.
Shirikisho.
kombe la shirikisho.
Shirikisho ambayo ilimfikisha mpaka ambayo Simba alifika finali.
Ndo mara yangu ya mwisho hiyo. Na nilikutana na Esther Sumira,
Okay. Basi vizuri.
ripota wetu wa huko Esther Sumira.
Yeah.
Sasa ile ndefu mliokuwa mnaizungumzia inaanzia hapo.
Inaanzia Mwanza.
Mwanza. Alafu unavuka.
Kutoka Mwanza alafu ndo no, inaanzia Mwanza ndo
Inaanzia Geita enda Mwanza.
Mwanza.
Mwanza tunavuka pale.
Geita.
Unavuka sasa hivi tena kirahisi tu.
Tunavuka kwenye kivuko
Tunavuka tunaingia, mnaingia
Daraja lile
Unavuka daraja la
Kagera.
la Magufuli.
Magufuli.
Sasa hivi hakuna siku panda pontoni pale.
Hamna pantoni.
Sasa tuna uhakika.
Sasa hivi uhakika tu.
Yaani tukitoka Mwanza tunaenda Geita. Tukitoka Geita ndio tunakwenda Kagera.
Alafu unazungushiwa mashujaa.
Hiyo safari kama angalikuwa Uncle Filipo, naambia hiyo Uncle Filipo tutauana hiyo.
Hiyo ni siku ngapi? 10? Bwana, hawa ni kuna video pale ilipita nilikuwa ni ya Kagera Sugar na wenyewe walikuwa katika shangwe baada ya kupanda daraja kurejea ligi kuu. Lakini hawa ni Morocco, na hivi ndivyo ambavyo walianza safari kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia wakiwa wamevaa nguo ambazo ukiziona tu unajua kwamba ni Morocco.
Amevaa tarbushi ya tunga hiyo na kanzu za Kimoroko hizo.
Bwana Morocco.
Hizo kanzu maarufu sana Moroko hizo. Ukiwa Casablanca pale, ukiwa Marrakesh
Naona hata mfalme wao huwa anazipiga zile katika bara.
ni kanzu maarufu.
Aha.
Yaani mwangalie mwangalie.
Sio kanzu maarufu. Hizo ni kanzu za Kimoroko.
Kimoroko.
Ukisema maarufu inawezekana kanzu zinatengenezwa Saudi Arabia, hizo wanatengeneza wenyewe Moroko.
Nimesema ni vazi kanzu maarufu Moroko.
Yaani identity ya nguo ya Moroko ni hiyo.
Okay.
Yaani kanzu za namna hiyo, maana niseme tu hiyo. Kanzu za namna hiyo zinatengenezwa hapo Moroko, wanauza maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo hawa wamevaa nguo ya asili ya nyumbani.
Sawa. Haya. Yes.
Nini tena?
Bwana, hawa ni Curacao.
Curaçao ndo wanaenda kuwasili.
Curacao, hivi ndivyo ambavyo waliwasili katika fainali za kombe la, wakatafuta basi la old school kabisa, ni lile la zamani kabisa. Ndivyo walivyoenda hivyo. Kila mtu kaenda kwa staili yake, wengine wameenda na ndege.
Bana, hii kwa watu ambao wameishi kidogo Zanzibar, kule kwenu Mbuzini, ndio gari ambazo zilikuwa zinatumika miaka ya nyuma.
Ndio. Ndio.
Tofauti yao na zile za Zanzibar, zile zinakuwa ni za mbao.
Okay.
Kwa hiyo ulikuwa ukitoka Zanzibar town, kwa maana kutoka mjini pale, ukienda Nungwi, ukienda Kiwengwa, ukienda Makunduchi na shamba nyingine ambazo zimebaki. Gari hizi zilikuwa zinajulikana ni gari na zilikuwa zinaitwa gari za shamba.
Gari za shamba.
Hivi hivi unavyoona, tofauti yao ni kwamba zile zilikuwa ni za mbao na ziko mpaka sasa hivi, lakini chache mno.
Hapo imekosekana
Okay.
rangi ya njano. Mzingo ndio unakumbuka Wabas, movie ya Wabas, movie maarufu sana.
Aha. Ewa basi.
Aina ya basi kama hilo.
Wanaitwa Curaçao eh?
Yeah, Curaçao.
Curacao ndivyo ambavyo tumefundishwa kuitamka hivyo.
Mchezaji star wa hiyo timu ni Tahith Chong.
ambaye alilelewa Manchester United, ana asili ya Uholanzi. Baada ya kukosa nafasi, yes, alipokosa nafasi sasa kwenye timu ya Uholanzi akaamua kurejea kwenye asili yake Curacao.
Alikuwa anafuga fuga nywele hivi.
Nchi na mataifa hii.
Yeah. Bana, jana umefanyika uchaguzi pale Real Madrid. Bila shaka kabisa Ayubu Hinjo pamoja na Gharib Mzinga wanafahamu vizuri, lakini kumekuwepo na tetesi ya kwamba kwanza katika kampeni yake Florentino Perez ambaye ndio ametangazwa kuwa ni mshindi kwa zaidi ya asilimia 66 Yes, dhidi alikwema yule bwana.
Yeah. Yes, 66.
Enrique.
Kwa hivyo kulikuwa kuna moja ya kampeni zake ni kwamba atamrejesha Mourinho, the special one, lakini inatajwa ya kwamba kama Mourinho atarejea, upo uwezekano ataungana na Kepler Lima Pepe katika benchi la ufundi.
Mourinho, yes. Na kuna comment hapo. Are they building an MMA team now?
Are they building an MMA?
MMA ni zile ngumi ambazo zinapigana kwenye cage. Pepe enzi ya uchezaji wake wanafahamu namna ambavyo alikuwa akiwa anacheza.
Na hasa ni kipindi kile ambacho Mourinho alikuwepo. Na ilikuwa ni timu na kuna nyakati ilidaiwa kwamba kulikuwa kuna makundi kipindi cha Mourinho kulikuwa kuna makundi kutoka Ureno, wale wa Hispania, wa Brazili, inaelezwa hivyo timu iligawanyika hivyo.
Yes, wakati Mourinho yupo. Yes. Kuna makundi ya Kireno, yes, na mataifa mengine. Yeah.
Je, ndo ambacho nafikiri labda anamaanisha kwenye hiyo comment. Unafikiri kurejea kwake Mourinho kwa soka la sasa, kuna watu wanasema Mourinho ana soka la kizamani. Ni kweli? Gharib Mzinga au Ayubu Hinjo, yoyote anaweza kaanza kujibu.
Nafikiri kwa walichofanya kwenye kikosi cha Benfica kinakuonesha kwamba anajaribu kubadilika kuja kwenye mpira wa sasa. Licha ya kukosa kombe, kamaliza nafasi ya tatu kwenye ligi ya Ureno pasina kupoteza mchezo. Unajua Benfica haikupoteza mchezo, unbeaten, sare 12 na ushindi kwenye michezo kadhaa, lakini hakufanikiwa kubeba taji. Lakini ile timu iliyokuwa inacheza kwa inakuonyesha kabisa kwamba kuna mabadiliko kwa kiasi kikubwa. Jose Mourinho anakwendana na mpira wa kisasa. Na wakati mwingine inatokana na uko na usaidizi wa namna gani. Wakati ule amekaa na Rui Faria kwa miaka 13, wakati ndio Jose kweli kwenye mipira ya kuzuia, kwa mastermind, wakati mwingine mastermind anaweza kuwa mtu ambaye anajua aina gani ya mpira. Pep mwenyewe hivi karibuni aliamua kuchange. Akaamua kumchukua Pep ambaye alikuwa msaidizi wa Klopp, ambaye ni mkali sana wa pressing. Ukitazama mabadiliko ya City kwenye misimu ya hivi karibuni, Man City walikuwa wanakimbia sana uwanjani kwa sababu ya aina ya msaidizi ambayo yuko naye. Kwa hiyo huenda na Jose kwa aina ya benchi ambayo yuko nalo hivi sasa, lina uhitaji mkubwa wa kucheza kama hivi sasa. Lakini kwa Madrid nafikiri anakwenda zaidi kwa ajili ya kutuliza hali ambayo ipo. Xabi Alonso alisema ni ngumu sana kuongoza wachezaji wa Real Madrid kwa sababu kila mtu ana ubinafsi wake. Kwa Jose amefanikiwa, ana kila kitu. Kwa hiyo kwanza yeye atajaribu kwenda kutuliza ile hali ambayo ipo ndani ya dressing room.
Kama anaenda kuharmonize situation ya sasa.
Yes.
Ali bwana, nikushukuru sana.
Nami nikushukuru sana.
Ulikuwa wakati mzuri sana.
Asante sana.
Ukipata nafasi kukutana na Balozi Posi, tufikishie salamu zetu tafadhali.
Naam. Na mimi nakuomba tu siku tukipata fursa, wakati unazungumzia Zanzibar, ukawa unasema gari za shamba.
Ndio, ndio.
Huwa watu wa Zanzibar wanaweza kusema mtu yupo pale Zanzibar mjini pale, lakini mtu anaweza kumuuliza shamba yako ni wapi?
Ndio, ndio.
Siku nyingine tukipata fursa utupe ufafanuzi. Mtu anapoulizwa shamba yako ni wapi, huwa inamaanisha nini kwa watu wa Zanzibar?
Ndio. Sawa.
Asante.
Nitakuja kukupa ufafanuzi hilo. Na nitakupa homework nyingine ukayatafute au magari ya shamba utupostie kwenye ukurasa wetu wa Azam Sports pale.
Asante sana.
Sema basi kama hili walipanda wachezaji wa timu ya
Ni Curacao.
Kwa sawa.
Curacao.
Limeisha.
Hujambo lakini?
Asante.